Oya bro, vipi?
Wadogo kape, mbona asubuhi asubuhi sijakukuta hapa?
Ah, mi bro bwana, jana sijalala home, lakini hapa niko njiani narudi.
Wewe kumbe naye mjinga sasa. Leo unasubutuje kutoka nyumbani hapo na ala nje alafu funguo yenyewe umeondoka nayo. Mfano ningerudi usiku kungetokea nini hapa?
Ah, mimi mbona funguo niliacha jana? Afu nimekutumia hadi message. Hujaona au?
Wewe naye ujinga wako wewe, message gani mimi mbona sijaiona hebu. Kweli ipo. Basi mimi nilivyosikia message jana nikajua ni Mama Amina na ndaibuku basi. Basi bana, ngoja nikachukua.
Ah, sasa wewe matatizo.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Wewe mbona kila ukiniona wewe unajisihisi wewe unakaa hofu. Alafu wewe dogo unakuwa mjinga wewe. Wewe kuna kitu gani unanifanyia ambacho mimi sikijui? Eh? Yaani wewe kila ukiniona tu unatengeneza kahofu fulani hivi kama muoga muoga. Mbona kakaako hayuko hivyo?
Mamu, hamna kitu. Mimi niko fresh tu.
Sema nini? Jana nimekutana na kaka yako. Tuliongea sana kama lisaa hivi. Kwanza poleni kwa msiba. Najua maumivu mnayoyapitia.
Tushapoa bwana.
Alafu kingine hivi, unajua sasa hivi mimi nina majukumu.
Unamaanisha nini kusema na majukumu?
Yaani namaanisha hivi, sasa hivi mimi na mwanamke nyumbani naishi naye. Na sio kuishi naye tu, ana mimba. Kwa hiyo mimi nikiamka asubuhi sasa hivi lazima niache hata 200, 300 ya asubuhi ya chai. Hapo mchana, yani niende nikasangalai sangalai, yani hayo majukumu nilokuwa nayo, angalia hadi mwili unanyooka sasa hivi. So mchezo. Na dhumuni la kukwambia hivi, yani wewe uko kwenye mishemishe zako, mitikasi yako, jambo lolote likitokea ukiona bwana hili mlamu kichwa ududu linamfaa, we nijuze tu, mimi nitakuja kupambania. Yani sichagui kazi yoyote ile, wewe mimi niambie tu nini fresh. Mtu wenyewe sina elimu na nina majukumu, afu nichague kazi ili iweje?
Safi sana. Kwanza mamu, mimi nimefurahi sana baada ya kusikia kwamba umeoa. Naamini kabisa kwamba sasa hivi umekuwa.
Sijaoa. Naishi naye tu.
Ah, in short kwamba amekususia, si ndio?
Hiyo sawa hiyo.
Sio mbaya, lakini nikupe hongera bwana. Lakini katika swala zima la kazi, mimi nafikiri haina shida. Mimi ikitokea kazi, si umesema kazi yote?
Yaani kazi yoyote sichagui.
Ikitokea kazi yote mimi nitakujulisha.
Unanijulishaje? Namba yangu unayo?
Hapana, namba sina. Labda unige.
Basi andika. Subiri kidogo, namba yenyewe hii hapa isijaishika kichwani hapa hii. Ngoja ni search hapa. Ngoja namba yangu kabisa nisajili kwa nida yangu hii. Nikutajie 0714
714
27. Yaani muda wote wewe nipigie tu, simu ziite mwamu. Simu nini?
Ziite. Natakiwa tuwe watu wa kazi. Haina noma basi.
Nani ananipigia afu namba ngeni? Oh, Ibra. Anahitajika kibarua au sio? Maeneo gani? Kingugi. Karibu na shule ya Kiburugwa kwa chini. Ai, chapu mwanangu, naingia hapo, naingia nyumbani hapo, naenda kuchukua nguo yangu ya kazi faster na kuja. Oya poa mwanangu.
Hapa akiingia tu na force kutoka nje, lakini gundua tu siache ushahidi, nafyeka kichwa mara moja.
Mjinga gani anarusha simu yake huko? Kwa nzima yeye nikapata bahati. Ebo. Basi mwenyewe yuko basi atakuwa mtoto kalirusha. Wewe unarusha yuko bora kama I hate you. Puzi tu. Nyumba haina mama saizi bwana. Mtoto wenyewe uchafu.
We Latifa, toka muda ule jamani. Kama sambusa hujaiona, beba hata miogo na maji ya kandolo. Tuje hapa tuje kula, mwenzako analalamika njaa. We vipi?
Oh,
Akili zake huyu. Finyu kweli kweli.
Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto.
Nyaki na nani hapa? Na mnafanya nini hapa?
Hii? Muone huyu. Eti anatuuliza nyinyi akina nani mnafanya nini hapo, eti mjumba kama huu. Humu kila mtu anaingia. Na minyoya ya kuku ile wenzako ametupia. Haya, unatuuliza hivyo kwa misingi ipi?
Sikiliza we mama, hii nyumba mimi ni ya kwangu. Na mara nyingi huwaga nakuja hapa kuiangalia nyumba yangu, ni hali tu ya uchumi imesababisha simalizie nyumba yangu. Kwa hiyo ninapokukuta nikikuuliza usinijibu in short. Wewe ni nani? Na kila nikija hapa nakutaga mavi kwenye hii nyumba yangu. Wewe nyinyi ndio mnaokunyaga?
We koma we. Hata kama nyumba yako ndio tutukane, kwa sababu gani? Hii nyumba si jafu tu hili. Sisi nyumbani kwetu kuna vioo. Tena vya maana, wewe mwenyewe unageuza chumba. Ingekuwa nyumba hiyo watu wangeingilia huku wanatokea huku wanatokea huku wanaenda huku. Hii nyumba mimi nyoya ya kuku kibao. Acha dharau hiyo kwa dharau watu.
Ah, unanijibu jeuri eh? Subiri.
Unataka kufanya nini?
Tulia. Wewe si mjeuri? Subiri.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Halo. Halo mjumbe sasa. Nakuhitaji huku kwenye eneo langu ili kuna matatizo kidogo. Kuna watu hapa siwaelewi nimekuta kwenye nyumba yangu. Fanya haraka mjumbe.
Wewe unamuita mjumbe sasa, mimi namuita mjumbe kesho. Hala, unanitishia nyangu.
Mama, tupite huku.
Upita wapi? Utaenda kukutana na mjumbe sasa.
Mbona mnakimbia sasa?
Hatukimbii. Tunaenda kumchukua mjumbe wetu na sisi tunakuja naye kesho. Wasi unamleta leo, sisi kesho tunaenda kujipanga. Yeah. Ondoke mwanangu.
Started from the bottom now here, sikumbuki nimefanya mangapi. Wenye majivuno na dunia, nikumbushe hivi sasa ko wapi? Namshukuru Mola, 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 kila siku niko bora. Mola wangu masikini sikwamba mie, hata utajiri mtoaji ni yeye, na umasikini mtoaji ni yeye, hata utajiri mtoaji ni yeye. Maisha ni sabati, usikate tamaa, choma chapati, uza tamka. Maisha mikakati, usikate tamaa, uza maandazi, choma hata mkaa. Yeah. Hakuna.
Muda kupoteza, ukishapata zo fedha, hata vikoba wekeza, ukishapata gambe poteza. Hakuna muda kupoteza, ukishapata zo fedha, hata vikoba wekeza, ukishapata gambe poteza. Si kwamba mie nawo utajiri mtoaji ni yeye, na umasikini mtoaji ni yeye. Hata utajiri mtoaji ni yeye.
Mr. Jokeli. Mr. Jokeli. Samani maza mjengo. Asubuhi umenionea ndugu yangu.
Hiyo ndo salamu.
Ndio maana nikatanguliza samani maza mjengo.
Sijamuona. Na lingine.
Lingine nilikuwa na shida. Nilikuwa nataka unisaidie simu nimpigie nimwambie kwamba nimeshafika. Ndio naletea au?
Sasa sikiza nikwambie. Hiyo simu nimeweka kivocha changu cha jero tu. Naomba umpigie umwambie kwamba wewe umefika hapa ili arudi. Sitaki story nyingine.
Mr. Jokeli.
Mnole vipi?
Upo wapi? Mimi nimesharudi bwana.
Ah, umerudi? Mimi tangu jana usiku napiga simu yako upatikani. Hapa nilipo nipo mtaani na kutafuta wewe.
Hapo basi mimi nakusubiri bwana. Yesu najua tena namna gani.
Wewe. Yaani wewe muomba lift utakaopiga naoni?
Afu maza mjengo unapenda kuongea ongea wewe.
Yaani nimekwambia tu umpigie mara moja, wewe tena unataka story zingine, unataka unimalizie kivocha changu.
Kifo chenyewe umetumiwa inaelekea unakuwa na namna gani? Afu vocha vya kutumiwa bwana, unakuwa na mtu unakuwa na uchungu uchungu kweli yani. Nitakujazia mimi vocha ya wiki nzima na mwezi mzima.
Wewe chizi ni ungekuwa nayo hela ungeweka kwenye simu yako kwa kampigia. Kwa nini uliniomba mimi?
Mimi ninazo hizo kibao kama hizo. Ukitaka tena vitu mtu simu cha zamani, cha miaka hiyo. Watu wanatumia peruzi, una peruzi. Maza mjengo bwana. Eti mshangaza atumia kiswaswadu. Shangazi wewe bwana.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
We vipi wewe mwanangu wewe?
Aya Ashura, Ashura Kiuno.
Wewe vyombo vya moto ujue masiara kuleteana kama hivyo je, sio kitu kizuri ujue. Kwa nini mwanangu unanitafuta nini mimi?
Umemaliza kuongea?
Yaani mwanangu anauliza mimi nimemaliza, yaani unaniuliza kidharau kabisa tu umemaliza. Kwa hiyo mimi mwanangu hapa naimba taarabu au sio?
Kwa kifupi hata uongee mimi sikuelewi leo. Kitu ambacho nataka nikwambie, familia yako imetoka nyumbani kwenu, imekuja kwangu, utawalani kwangu, ikafanya fujo, ikampiga mke wangu, ikamtoa vinunzu vinunzu. Kwa maana hiyo leo mke wangu kama anaumwa usiku usinichapi. Sasa kama sinichapi, baadaye mimi kuuguzwa usiku leo, inabidi nimuuguze mwanamke. Mimi wa ujinga sifanyi. Alafu kitu kizuri, wewe una dada, una mama. Nachotaka nikifanye, panda pikipiki, twende nyumbani kwako, nichagulie dada yoyote. Nitaishi naye leo usiku. La sivyo hata mama yako ananifaa. Cha kufanya panda pikipiki twende.
Kubaba senge walai. Oe, oe, wenye vipara tuchekesha hata siku moja mwanangu. Hizo dharau hizo. Yaani mimi nitoke hapa na pikipiki yako hadi nyumbani pale nikuchagulia dada yangu uondoke naye huko. Alafu isitoshe unanitusi. Yaani unanitusi mimi nikupe mama yangu. Oya. Katika siku ambayo mtu kanaonyesha dharau, wewe umenionyesha dharau. Yaani kubali hilo. Lakini kiukweli nikwambie tu, mimi sasa hivi nishapigika na matofali mwanangu, nimechoka vibaya mno. Yaani leo mashetani yangu hayataki vurugu kabisa mwanangu. Alafu mimi siku hizi nina majukumu. Hivi vitu vingine mnavyovitafuta hivi wanadamu, tuanze kupigana mapanga au tiane mangumi, sio kitu kizuri. Mimi sitaki ujinga huo. Wewe unajua majukumu mwenyewe. Majukumu na jela, vitu ambavyo haviendani hata kidogo. Kwa hiyo mwanangu, naomba Ashakumsoma tusi. Naomba utengue hiyo kauli yako ya mama yangu. Bora hata uweke washenzi wale ule njiti na mwenzake mashavu, lakini tengua hiyo kauli ya mama. Tengua mwanangu.
Sitaki kutengua kauli yoyote na wala sitaki kufanya chochote. Tusi ambalo unatakiwa kuliogopa wewe mtoto wa kiume ni wewe kukaa nyumbani kwenu mpaka umri huu. Cha kufanya, panda pikipiki twende kwenu nikachague mwanamke yoyote wa bei ya jioni niondoke naye.
Mwanangu unapokuangalia yani maneno yako yananitia hasira. Yaani unanitia hasira kinyama ise. Sema nini? Mimi nakubali ujinga leo. Ila siku moja ingia kwenye anga hizi, nitakuonyesha. Kuna kitu nakitafuta.
Wewe. Kwa hiyo nije nikufuate au nikuta huko huko? Wewe, dada yako mimi namtamaniji sana yule Lolo, namwangaliaga tu, mimi nakuja kumfuata.
Na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Na Mnyole.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Vipi ndugu yangu, umefanikiwa?
Nifanikiwe wapi ndugu yangu? Sijafanikiwa kabisa. Yaani mpaka pale mimi nakupigia wewe simu nilikuwa nishahakikisha kabisa dogo yuko peke yake. Nikapanga mpango nikamalizie ndani. Nikagonga geti, akatoka nje. Nikaforce nikaingia ndani. Wakati nipo ndani akawa anaongea na simu. Huwezi amini, yule dogo yule malaika wake wa heri wanampenda sana.
Kivipi?
Wakati mimi nipo ndani, yule dogo akanifungia kwa nje. Si ukaenda kulala wapi? Malaya sana yule dogo yule. Asubuhi kakake amerudi, akafungua mlango. Mimi na force tu nitoke, nikaangusha simu. Nikawa tena sina jinsi, kila kitu kimekwenda tofauti. Na simu yangu nimeangusha pale na sijui nitaipata pataje.
We baba. We baba.
Mimi?
Sio wewe.
Mimi
Ehe. Leo zamu yako kufanya usafi chooni.
unasema
Hujanisikia au?
kusikia nimesikia ila sijakuelewa.
Usichokelewa hapo ni nini? Yaani sehemu gani nataka nikueleweshe ambayo hujaelewa? Humu ndani tunaishi sisi watu watatu. Tena wewe ndio niliyekupangisha kwa sababu wewe ndio ulionipa pesa ya kodi. Kwa ndio maana nimekufesi wewe. Leo zamu yenu kufanya usafi huku chooni. Kama unajisikia leo hutaki kufanya usafi na siku zingine zitakazoendelea, inabidi ulipe shilingi 3,000 kwa ajili ya kufanyiwa usafi. Na kama unaona pesa yako tamu baba, kula, tia mfukoni kula. Alafu uchukue fagio udeki chooni.
Na ndugu yangu, hii nyumba inaenda kutushinda hii.
Achana naye, mshamba tu yule.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Na kama Honda kaweka hapa, tafasiri yake yuko ndani. Na kama yuko ndani, leo afanye kazi. Haiwezekani mchana kama mtu nakuja kulala hapa, atafute sababu nyingine ya kuninyima. We King'ong'o! King'ong'o! Kwamba yupo au? We King'ong'o! We King'ong'o! Sasa je? Wacha ncheke hapo, watu wazima wenye masharubu tushaelewa.
Kamote, haujasikia chochote? Maana mke wangu kuna muda anaongea Kiingereza. Anyway, ulichokisema pigia mstari. Kwa kifupi umenikatisha mchezo wangu. Tuanze kwenye point.
Na kweli hapo nimewakatisha mchezo, maana nimeamua sasa niwe refa katika mchezo. Nimepiga filimbi, tuweke faulo, tuliza mpira uelekeze lango la pili. Anyway, ndugu yangu mimi bana shida, nimeamka toka asubuhi cheni kimsukuti, labda itakuja jambo baba pakavu. Nikasema hivi nikijiendekeza nitakufa njaa. Nikaona ngoja nije kwa ndugu yangu hapa, angalau unipe dei wako. Wewe unajua toka asubuhi mapambana, hamna tayari ushakuwa na uhakika, ndio maana ukaamua nipe chombo babangu na mimi nikatafute.
Ah, nishakuelewa. Manake wewe unataka dei waka, si ndio? Basi sawa, utaniletea shilingi ngapi? Maana leo mimi nakuwa boss.
Sasa hapo Wewe unajua kabisa kawaida yetu kazi zetu hizi hapa dai wake na kwa shilingi 3000, 2500.
Kamote, unanzoea. Unanzoea, unanzoea. Ile chuma namba gani ile? Namba E. Tena sio E. ETM, Engagement, Temperature and Management. Sasa wewe unataka kukifanya ni kuidharau namba E. Hii ukitoka barabarani mteja anakushobokea. Sasa wewe unachofanya ni dharau. Kama una shilingi 7,000 naomba uondoke, nikaendelea na michezo yangu huko ndani.
We King'ong'o, naomba tuingie ndani.
Naam Lazizi.
Alafu mimi mchezo wa kunikatisha katisha utamu wangu na kuaga usipendagi. Kumbe kuna mgeni.
Umejisikiaje kusikia mimi naambiwa maneno makali mbele yako?
Basi baba, hamna shida. Sisi nikakuharibia mambo kweli. Niletee funguo niondoke na hamna tabu. Yaani naambia mchana jua kali. Hawana hata shida. Alafu hebu ngoja kwanza ndugu yangu. Mkeo mwenyewe alivyokuwa na sura kaa bomu na mchana kama huu uone shida. Hauna fanya fanyaje?
Hizo ni siri za kambi, siwezi kukupa kodi ya mke wangu. Chukua pikipiki nenda. Kama huwezi, unataka tuondoke yote cha kufanya. Mimi ndani sina redio. Chukua pikipiki, washa silencer, vuta mafuta, nimeweka. Mimi kule ndani za kumalizia, tuondoke yote.
Sitaki, naondoka. Ni wai baba. Wewe, mbona ipigi starter? Maana yake wewe unataka upige kiki. Tunarudi pale pale. Sio 7,000 na kuletea 3,000. Maana yake hii itakuja kunichelewesha kumwaibu nani abiria.
Wewe Kamote. Kamote Kamote, unanzoea. Kama huwezi, leta funguo yangu, nirudi ndani nikaendelea na shughuli zangu.
Shauri yako. Haya, nenda kaichape. Acha mwenyewe kuichapa sisi. Afu sio napaki na uingia. Afadhali nuru ishaanza mapema. Pamba mama, twende.
Aliyekukabidhi hii pikipiki iko wapi?
Ebo. Sasa hapa unauliza nini? Labda na mimi nikujibu kwa swali. Wewe kama ni abiria, inatakiwa uje uniambie nataka kwenda sehemu fulani, shingapi, upande mchuma tuondoke. Uniulize tena mwenye aliyonipa pikipiki yanaingilia naje?
Hii pikipiki ni ya kwangu, nilimkabidhi King'ong'o na nilishamwambia kwamba sitaki ampe mtu deiwaka. Na siku ya pili sasa hajaniletea hesabu, na kila nikimpigia simu ananiambia nipo kwenye pikipiki na abiria. Leo hii nakukuta nayo wewe uko njiani. Yeye mwenyewe yuko wapi?
Ebo. Sasa chuma funguo. Mambo kama haya inabidi sasa tukae watu kama watu wazima hivi tuzungumze tunafanyaje?
Siwezi kukupa hii funguo mpaka nimpigie simu King'ong'o aje anieleze vizuri hapa ilikuwaje mpaka anagawa pikipiki. Na yeye mwenyewe kwenye simu yake nampigia simu hanipokelei.
Umekucha. Basi kwenye inaanza kuwa ngumu hivi jamani. Asubuhi kukavu. Saizi tena nikasema angalau nipata chochote kitu, ushaingia majanga.
We King'ong'o.
Tulia, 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 leta pisio.
Wizi, jamani nimeibiwa.
Ndugu yangu, una matatizo gani wewe unafanya kazi za kuriski maisha yako? Utakuja ufe, tatizo nini?
Mwanangu, unajua nimeiba laptop kwa sababu gani unajua? Hapa nilipo nadaiwa kodi. Achana na kodi hadi hela matumizi katika wiki hii sina. Yaani nimeiba hii laptop nikauze nipate hela ya kulipa kodi na hela ya kula.
Aha, kumbe tatizo ni hilo. Njoo nikupeleke chimbo la kuuza laptop. Njoo. Sister.
Karibuni Mcha Mungu Kompyuta.
Samani, ndugu yangu hapa ana shida yake, hebu msikilize kwanza.
Dada yangu, kama alivyosema ndugu yangu, nimekuja na EPC yangu hapa nauza. Yaani nikapate kulipa kodi, nipate na pesa matumizi.
Unaiuza shilingi ngapi?
Yaani leo yangu ukinipa milioni 1 tu, Najua kabisa itanitosha kwenda kulipa kodi na nitapata pesa matumizi.
Milioni 1?
Mbona unastuka?
Laptop kama hii na hiyo milioni 1 yako unaitaka wewe, hapo unapata laptop 7. Yaani sisi hapa Mcha Mungu Computer tumeamua kuleta mapinduzi ya hali ya juu. Sio kompyuta tu, tumeamua kuleta na laptop zenye ubora wa hali ya juu kwa bei nafuu, kwa matumizi ya library, maofisini, hata kwa wanachuo. Hapo unapata. Fika Kariakoo, mtaa wa Likoma na Grey, ama ufike katika kanisa la KKT. Piga namba hizi hapo. Tunakufuata, tunakuleta ofisini kwetu, unapata laptop yako.
Wewe hata kama hapa Mcha Mungu kompyuta laptop kama hii unaipata kwa shilingi 150,000, 170,000 hadi 200,000. Mtaani nitauza shilingi ngapi?
Yaani unajua hapo hamna 20,000 unapata.
20,000? Sijui yule mpuzi lompola pale yupo, tumrudishie tu PC yake.
Mcha Mungu kompyuta ndo mkombozi wake. Yeah.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura,